Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Hii leo Machi 15 mwaka 2021 kwenye uwanja wa Nyayo huko Nairobi, mchezo wa kirafiki uliowakutanisha Kenya dhidi ya Tanzania, hawa tunawaita mashemeji. Mchezo huo umemalizika kwa timu ya taifa ya Kenya kuibuka na ushindi wa magoli 2-1. Mchezo ambao ulikuwa na vitu vingi, mchezo ambao ulikuwa kwenye ubora wa hali ya juu. Kila timu ilionyesha uwezo ambao unao, lakini pia kwenye upande wa timu ya taifa kutowahusisha wachezaji wa klabu ya Simba ambao siku ya kesho watashuka uwanjani kumenyana dhidi ya Al Merrikh pale uwanja wa Mkapa. Lakini pia kwa upande wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kikosi ambacho kilianza golini alianza Juma Kaseja, lakini pia nambari 2 alianza Israel Patrick Mwenda, nambari 3 alianza Nixon Kibabage, 4 alianza Kelvin Yondan, nambari 5 akaanza Bakari Mwamnyeto. Lakini pia viungo alicheza watatu, alikuwepo Himid Mao Mkami, alikuwepo Faisal Salum Toto, alikuwepo pamoja na Salum Abubakar. Lakini pia upande wa washambuliaji Ayoub Lyanga alicheza nambari 9, lakini pia winga wa kulia alicheza Faridi Musa, huku Idi Nado akicheza wing wa kushoto. Lakini pia baadaye coach akafanya mabadiliko, akaingia Metacha Mnata dakika ya 46, baadaye akaingia Yasini Mustafa dakika ya 75, baadaye akaingia kijana Abdu Hamis Suleiman ambaye anakipiga ndani ya Coastal Union, baadaye akaingia Deus Kaseke dakika ya 68. Mabadiliko hayo hayakuweza kuifanya timu ya taifa Tanzania kuweza kuibuka na ushindi. Lakini pia kwa upande wa Kenya alianza James Saruni, alianza Daniel Sukari, Harun Mwale akacheza mabeki wa katikati Mike Kibwage pamoja na Johnston Omurwa. Lakini pia Lawrence Juma, Kelvin Kimani, Michael Mutinda, Kenneth Muguna pamoja na James Ogachi, lakini pia Eric Kapaito. Lakini pia mwisho wa mchezo Kenya anaibuka na ushindi wa goli 2-1. Magoli ya Kenya yamefungwa na Eric Kapaito dakika ya 20 baada ya kupokea pass nzuri kutoka kwa Lawrence Juma. Lakini pia Tanzania ikaweza kusawazisha kipindi cha kwanza kupitia Ayoub Lyanga dakika ya 38. Lakini pia Hassan Abdalla dakika ya 58 akaweza kupachika goli la ushindi kwa upande wa Kenya, hivyo Kenya kuweza kututandika kwenye mchezo. Kwenye michezo 7 iliyopita Kenya ameshinda michezo 6, lakini pia draw ikiwa imetokea moja. Hivyo Tanzania hatujaweza kuwini kwenye michezo ya hivi karibuni tuliokutana na Kenya. Hivyo Kenya kama vile wamekuwa ni timu nzuri kwa upande wa Tanzania, hivyo Tanzania wamekuwa ni wateja kwa upande wa Kenya. Lakini pia fahamu mchezo mwingine wa kirafiki utachezwa, timu ya taifa Tanzania itacheza pale Kasarani Stadium majira ya saa 1 za usiku, mechi ambayo itacheza tarehe 18 Machi 2021. Huo ni mchezo ambao kama Tanzania watakuwa hapo nyumbani, lakini pia mchezo huo unachezwa huko nchini Kenya. Lakini pia unaweza kutoa maoni yako kwa matokeo haya. Unaitazama Tanzania kwa jicho gani kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Equatorial Guinea? Mimi naitwa Charito JR, hii ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa timu yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.